Nyasaye koro yudo duong'.
Jina la Bwana linapata utukufu.
Aparo ni kata nyithinde be koro sechegi nyalo glorify the Lord.
Hata saizi watoto wako wanaweza kutukuza jina la Bwana.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Karibu tu ukae chini.
Rudi tu chini na ukae.
Haleluya.
Haleluya.
To seche ma koro mama ochung' owuotho ni,
Wakati mama ameinuka na kutembea,
ing'e ni inyalo shangilia ta shangilia, to kara bedo puth kiroho.
unajua naweza shangilia na ninashangilia, lakini nimekuwa kiwete kiroho.
Gik matimo nyiso ni an aputh.
Yale vitu ambavyo ninafanya inaonyesha mimi ni kiwete.
Kaka paro nyiso ni an aputh.
Jinsi ambavyo ninawaza inaonyesha mimi kiwete.
Kaka rwakra nyiso ni an aputh.
Jinsi ambavyo ninajivika inaonyesha mimi kiwete.
To sama ler obiro, haleluya, naneno chieng' moro ler nolimo piny Usenge.
Wakati nuru umekuja, haleluya. Niliona siku nyingine nuru iling'aa pale Usenge.
Pod aparo mama no niluongo ni Mary Atieno.
Ningali namkumbuka huyo mama anaitwa Mary Atieno.
Akia jok mane wan go e chokruogno mar City Yes.
Sijui wale ambao tulikuwa nao kwenye mkutano.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu mrudie Yesu.
To seche ma ang' pod ipako Nyasachwa, Nyasach joneno ariyo, Nyasaye ma kolor kamoro, tifwenyo adier ni gima timre ni to ono.
Wakati ambapo Mungu wetu alikuwa anasifiwa, Mungu wa mashahidi wawili, Mungu akishuka mahali, utagundua kile ambacho kinafanyika ni miujiza.
Atieno jal manowuok ne dhi ng'iewo chiemo.
Yule tena aliyetoka kwenda sokoni kununua chakula,
Atieno jakong'o.
na huyo tena alikuwa mlevi, na huyo tena ni mjane, mamako pia ni mjane, watoto pia umemwacha nao.
Atieno in chi liel. Mama ube chi liel. Nyithindo be iweye godo. Kae Atieno nogore gi polise mageta.
Alafu Atieno alipigana na mapolisi Mageta, walipopata tena kwa yuko na bangi, akatoroka na kuingia kwenye mashua na kutoa Usenge, na alikuwa mke wapo Usenge.
Oyud ka Atieno ne nigi njaga. Moringo modonjo e yie mogo Usenge. To en chi Usenge kar kanyo. To sama ang' owuok nodhi ng'iewo chiemo.
Wakati ambapo alitoka kwenda kununua chakula, amewacha yule mchumba na watoto.
Owe wuon odgi gi nyithindo. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. To sechego eko odonjo kende e kong'o.
Na wakati huo akaingia kwa pombe na nuru ikang'aa Usenge.
To ler omenyo wi Usenge. To ang' gin e kong'o kama.
Alafu alipokuwa hapo kwenye pombe, na Atieno alitangulia kupiga kelele,
To Atieno mokwongo wuok oko niya, awinjo e ngimana ni kawuono nitie gima timre iwara.
nasikiza maishani leo kuna kitu lazima niokoke.
Haleluya. To jal ma pod nie mudho to wacho niya, to ma kong'o moketnwa piny machal kama.
Haleluya. Na yule ambaye yuko kwenye giza anasema hivi, hii ni pombe ambayo tumewekea chini kiasi hii,
To kara Mary fuo fuo manade wiye wilore.
na Mary wewe ni mjinga, umechanganyikiwa.
Jang' iwe jok mosebiro ni wachamo ni dhi ni wari timbe mag fuwo.
Unaweza hata wale ambao wamekuja hili tu wakule ati unaenda kuokoka.
En ema nomuomo kochode wetene to dong' madho kong'o.
Yeye ndiye alijitokeza kama wale washerati wenzake walikuwa wamebaki na kunywa pombe.
Ajaneno mar adiera.
Mimi ni mshuhudaji wa ukweli.
Ka wan wapango chokruok Katito, Atieno nodongo dhi motimo neno Katito.
Tulipopanga mkutano Katito, Atieno alirudi na kufanya ushuhuda Katito.
Opaki Yesu.
Asifiwe Yesu.
Haleluya. To tok ka Nyasaye no transform her heart.
Haleluya. Na baada Bwana kubadilisha moyo wake, hakuna yeyote ambaye alimwambia Atieno ati hiyo longi ambayo umevaa ni mbaya.
Onge ng'at manong'iso Atieno ni long mirwako no rach. Atieno motimo neno.
Atieno ndiye ametoa ushuhuda, nipe hata leso fulani ili nifunge kiunoni, nimepata nimejivaa vibaya.
Miya uru kata leso moro mondo atwe nungona. Ayudo ka rwakra molil. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Nitie gima ka ler odonjo.
Kuna kile ambacho nuru ikiingia, nuru, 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 ambao ni mtembeleo wa Mungu,
Ler, ler, ler. Ma en limbe mar Nyasaye. To ngimani ok bed kaka ne in kendo.
maisha yako haitabaki sawia.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Bishop, an seche moko chunya jok.
Askofu, mimi saa zingine wewe ninachoshwa.
Ninyalo lemo gi ng'ato ma kata kikalo to kata ka en dhako to olayo mokia kata kaka olayo gi kitanda.
Unaweza kuwa unaomba na mtu ambapo saa zingine hata ukipita unapata na kojoa mwenyewe hajui hata anakojoa vipi, hata kama ni mume.
Opak Yesu. Kata ka en dichuo. Chieng' moro ne wan gi Bishop Aol.
Siku moja tulikuwa na Askofu Paul, tunatembea kwenda kwenye mkutano, tunatembea hivi.
To wawuotho wadhi e chokruok. Wawuotho kama. Sama tin ng'ato baro.
Saa zingine unapata mtu ameenda, mwingine ameenda kando, akauliza mtumishi wa Mungu, moyo wako ni mzima?
Sama tin ng'ato baro. Openje ni ng'a Nyasaye, be chunyi ngima? Be chunyi rwako ler?
Je, moyo wako umejivika?
Ma sama tin ibaro kaka guok.
Wakati mwingine unaenda tu hivi kama mbwa.
Noduogo pimo ne guok ema wuotho matin to ng'a obamne.
Akasema mbona ninatembea kidogo ninainua mikono.
Duong' odok ne Jehova.
Utukufu mrudie Yehova.
Ler.
Nuru ikiingia,
Obiro ir gige.
amekuja kwa vitu vyake,
We mokwongo wach tiyo ne Nyasaye.
hata vitu la kwanza kutumikia Mungu.
An onge kama nopuonja tiyo ne Nyasaye.
Mimi hakuna mahali ambapo nilifundishwa kutumikia Mungu.
To seche mane ler omenyo chunya.
Wakati ambapo nuru iling'aa moyoni, haleluya,
Haleluya. To napo kachako timo gik ma Nyasaye dwaro atim.
na nilishtukia nimeanza kufanya vitu ambavyo Bwana alikuwa anahitaji nifanye.
Duong' odok ne Yesu.
Utukufu mrudie Yesu.
Duong' odok ne Jehova.
Utukufu mrudie Yehova.
Duong' odok ne Nyasaye.
Utukufu mrudie Mungu.
Ler mar adiera.
Nuru ya ukweli.
To lerno Nyasaye ok obedo jamigundia.
Na hiyo nuru, Bwana hakukuwa mchoyo.
Mwindi moyie yude.
Yule ambao amemwindi ambaye amekubali anapata, yule Mwislamu ambaye amekubali anaipata, Waislamu pia saizi wanaipata.
Msungu moyie yude. Waislam be sani yude. Tiende niya ni Nyasaye ok dwar ni chieng' moro mak goke.
Inamaanisha hivi, Bwana hataki siku moja shikiliwe bega
Ni ler ne dhi ne mana jo Jews kende.
ati nuru ilikuwa inaenda kwa watu wa juu peke yao.
To an obedo very
Alikuwa amemaanisha sana ati hili nuru
Ni nuru ni eri. Idwa norieny ne ji te.
wanataka ing'ae kwa kila moja, ing'ae kwa kila mmoja.
Ing'ae kwa kila moja. Matiende ni en ang'ono?
Kumaanisha ni nini?
Warruok en mar ji te.
Wokovu ni kwa kila mmoja.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Warruok.
Wokovu.
Ing'eni kata kitugo gi warruok.
Unajua hata kama unacheza na wokovu, saa zingine huwa naujiuliza, na huyo mama, hata huyo mme, ama huyo askofu, hata huyo mhubiri, jana jua kila ambacho anacheza nayo.
Samoro apenjra niya, to mama ni eri, kata dichuogni, kata bishopni, kata jayaloni, ong'e gima otugo godo. Ndiki ang' idhi som.
Hebu andika utasoma.
Haleluya.
Haleluya.
Mathayo 13 wes 44.
Mathayo 13 mstari wa 44.
Maurice kanyo to wanyalo somo ka wakalo adog e Muma cha.
Hebu fungua hapo usome kama tunapita nayo.
Haleluya.
Haleluya.
Wach Nyasaye ngima kendo tiyo.
Neno la Mungu ni uzima tena linafanya kazi.
Wach Nyasaye en gi teko, nigi nyalo.
Neno la Mungu lina nguvu na uwezo.
Wach Nyasaye oseteme monone moyudo ni en adiera.
Neno la Mungu wameijaribu, wakaichunguza, wakapata ni ukweli.
To wach Nyasaye en ang'o?
Neno la Mungu ni nini?
En Yesu ja Nazareth.
Ni Yesu Mnazareti.
Mano kata koro in chi liel, ok ibed ka chi liel.
Hata kama wewe ni mjane, hautaketi kama mjane.
Kata ibed randere kan kama.
Hata kama utakuwa mwembamba kama mimi.
Be kata jogweng' ong'eyo an nitie kuonde moko tho luonga luonga.
Na hata kuna sehemu zingine ambapo siitwi tu.
Haleluya.
Amina.
Be wanyalo dhi kodi kamoro to chunya tama ma kata chiemo lich machal nade to awinjo ka koni kato ka chieme.
Na kuna sehemu tunaweza enda nawe hata kama chakula hiwe mingi kiasi gani sikuli.
Sama ler orieny, ler biro control gima itimo.
Wakati nuru imeng'aa, nuru itakuongoza kwa vitu ambavyo unayafanya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kane mudho nitie, kata otieno seche moko nawuok adhi e chona.
Na kama kulikuwa na giza, hata saa zingine usiku nikiondoka kwenye msalani, itanibidi niulike tochi,
Ochuna ni mondo amak torch. To menyona mana ja small circumference kende.
na inamulika tu kwa sehemu kidogo tu.
To pare Nyasaye ka koro nokelo chieng' ni mondo koro omenyo odiochieng'.
Lakini kumbuka Bwana alipoleta jua sasa mchana,
Awuotho kaneno nyaka gima timre e got kucha.
ninatembea nikiwa ninaona kila ambacho kinafanyika milima, na wakati ambapo kama ya nyumba inafanana hivi, lakini Yesu Kristo ambaye ni nuru ya ukweli aking'aa moyoni mwa mwanamke, akang'aa moyoni mwa mwanamume.
To ka koro makang' dok e ode ni machal kamano. To Yesu Kristo maler mar adiera korieny e chuny dhako, orieny e chuny dichuo. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ah, lerne manyalo reverse nyaka the curses.
Hiyo nuru ndio inaweza toa hadi laana.
Lerne ero.
Hiyo nuru.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Jothurwa mondike Muma niya, ni jakuo kokwelo to kolawe mojuke to an oduok nyadibiriyo gik manokwalo.
Si watu kwetu wameandika kwenye andiko eti mwizi akiiba na wakimkimbiza kumpata atarudisha mara 7 ya vitu alivyoiba.
Haleluya.
Haleluya.
Nokwalo mama ka ok nyal wuotho.
Alimwiba mama kama hawezi kutembea.
Sani mama nyalo wuotho.
Saa hizi mama anaweza tembea.
Ojuke ler omenye.
Wamempata, nuru imeng'aa.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Oresto nyaka afya mare.
Hadi akarudisha afya yake, hadi ule nguvu za mifupa.
Nyaka the strength of the bones. Jowadwa we tugo gi ler mar Nyasaye.
Tusicheze na nuru ya Mungu, na tena sio kwa dhehebu ya mtu.
Bokene din ng'ato. Ne Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Samoro iparo niya, kaka janabi wacho ga niya, I bless you.
Wengine unadhani eti nabii akiwa anasema eti nawabariki, nawabariki
I bless you. Especially those who are in this ministry.
sana sana kwa wale walio kwenye huduma.
Ing'e ni nitie nyaka jo ministry moseyombo nyaka gomena mag ji e chiro.
Unajua kuna watu wa huduma ambao wameiba omena ya mtu kwenye soko.
Kosikia?
Kama hujui,
Eh? Kosi ni rwako koti kama do kata or ni olewo koti kadhi gini.
unadhani hata kama yule mume wakienda kupeleka mahali wanavaa koti, ama mnadhani hii inaonyesha wokovu?
Uparo ni manyiso salvation. To koso koro iparo ni sikwadhi ma Mrs. Ogonyo orwako nyiso salvation.
Ama unadhani hii nguo ndefu ambayo Mrs. Ogonya amevaa inaonyesha wokovu?
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu mrudie Yesu.
Rwakruok to rwakruok maber.
Kujivika namna jivika vizuri.
To penjri niya, mondo ichop mondo irwak nangano.
Najiulize hivi, ili ufike mahali pa kuvaa nguo, je, umebadilishwa kwa moyo wako
Are you transformed in your heart? To timbeni?
na matendo yako?
Are you transformed?
Na je, umebadilishwa?
Nikech ondiki nyaka e Muma Nyasaye ni nyaka parowa ichweyo doko manyien.
Imeandikwa kwenye andiko la Mungu, hadi mawazo yetu wanaumba na inakuwa mpya.
Amen.
Amina.
Lete hiyo. Nyasaye nigo konye. Nget mwandu mopandi. Lot polo chal gi mwandu mane opandi e puodho mi ng'ato oyudo. Nochako ike kendo. Ng'atno nodoko mamor ahinya. Omiyo nodhi oloko gige duto pesa mi oduogo ng'iewo puodhono. Gimitugogo.
Kile ambacho unacheza naye.
Be ung'e gold?
Je, unajua dhahabu?
Be nyathi nyalo tugo e ndara ni en gi gold?
Mtu anaweza cheza barabara akiwa na dhahabu.
Eh? To kata ne Yesu opaki. Be inyalo identify pin number mar ji gi ji nigi ne uru pin number na pin number ni.
Hata ona hivi. Na je, unaweza sema tu kwa kila mtu, hii ndio pin ya simu yangu.
Inyalo nyiso ng'ato nyaka manyien.
Je, unaweza ambia mtu?
Opaki Yesu.
Yesu asifiwe.
Haleluya. To be inyalo nyiso ng'ato ni an account na oseromo gima kama.
Haleluya. Na unaweza ambia mtu ati akaunti yangu inasoma hivi.
To mano to mwandu matow.
Na hiyo ni mali ambayo inaoza.
To Yesu to gonwa ngero.
Lakini Yesu anatupa methali.
Onyiso gima itugogo.
Anakuonyesha kile ambacho anacheza nayo.
Mano osebiro e ringruogni koro yalo.
Alipokuja kwa mwili hii anahubiri.
Opuonjo ji wach Nyasaye.
Anafundisha watu neno la Mungu.
Opuonjo ji